Safi. Kwenye moja kuhusiana na Zuri, watu wengine wanajiuliza mtoto achaguliwi cha kufanya. Unapenda mwanao apite wapi? Wewe umesoma sana shule.
Mimi kwa kweli mtoto wangu kile ambacho yeye Mungu amemjalia kuja kuwa, mimi ni kazi yangu kukisupport.
Chochote.
Hii chochote.
Hata kicheza dance nini.
Yaani mimi kwa sababu mimi hapa nilipo babangu hajawahi kunichagulia chochote ninachokifanya. Yes. Na ukimchagulia binadamu unamsuffocate. Una suppress binadamu wake kwa sababu ule binadamu wenyewe ndio uko hapo. Kwenye kile ambacho mtu akikaa, yani kinampa raha. Kwa mfano kama wewe I believe unapenda hicho unachokifanya. Au mtu unaona mtu kama Millard alikuwa ameenda shule, alikuwa shuleni anafanya vizuri. Lakini leo anaweza kuwa yuko mbali sana kuliko hata watu ambao wamegraduate katika level hiyo ya kitu anacho, katika hii level ya journalism. Kwa hiyo kama wazazi wake wangeng'ang'ania kumpushi, wangemfrustrate. Lakini alivyokaa akafuata roho yake, maoni yake, passion yake, unaona amefika wapi. Yes.
Safi. Mama Zuri amemaliza masuala ya uzazi au bado anaendelea? Atujue, hebu tuambie leo ni anafanya kazi gani?
Mama Zuri anafanya kazi binafsi, anafanya kwenye kampuni ya mama yake inaitwa Progress Center. Na wanafanya vitu vingi. Sasa hivi umeona kuna maonyesho makubwa yanafanyika Marekani, jiji la North Dakota, Fargo. Au maonyesho yanaitwa Big Iron, yanahudhuriwa karibu na watu 70,000 kutoka sehemu mbalimbali duniani. Na huu ni mwaka wa 39, mwaka wa 40 unafanyika. Mama Zuri waga ana coordinate watu wafanyabiashara, wawekezaji na nani, wataalamu ambao wanataka kwenda kwenye maonyesho. Kwa hiyo sasa hivi ndo anadili na wao client wake. Hata pia umeona kwenye page yangu nimekuwa nimemwekea matangazo yake. Yes.
Kwa ni wakishua kwa kifupi.
No, sio akishua, ni mtu ambaye anapenda tu kujiongeza. Lakini yeye mwenyewe akili zake ni nyingi. Yaani kwa mfano kama mimi ningesema nijilinganishe kama tunapima mambo ya marks za darasani, mimi Mama Zuri simsogelei kabisa.
Kweli?
Simsogelei. Mama Zuri noma, yani Mama Zuri form 6 na pia pale division 1.5. Na alisoma eka. Kwa hiyo watu waliosoma masomo wanajua sana.
Kichwa. Safi, umemsifia na ni Zuri. Da, mwanao binti yako tumemwita Zuri. Angekuwa wa kiume ungempa jina gani?
Nilikuwa nimepanga kumuita Cairo.
Kayo. Basi upende hilo jina.
Napenda historia ya mji wa Cairo. Yeah.
Unategemea kuja kupata mtoto mwingine mwaka gani?
Sijui, majaliwa maybe miaka mitatu minne. Siwezi kujua.
Utaki kupiga zile double umalize afu ufanye maisha.
Hapana. Sina sababu ya kufanya hivyo. Yeah.
Weusi wagumu, weusi hata ukiangalia magari hawabadilishi muda mrefu. Ukikutana na comment ya namna hiyo inakuwaje?
Unajua kwenye maisha lazima umuelewe mtu na kwenye mtu vitu gani vinamata. Kwa mfano mimi nanunua vitabu zaidi kuliko hata raba. Sio kwa sababu mimi ni msongo, ila mimi nikisoma na enjoy, nasikia raha. Umeelewa? Yaani mimi naweza nikatoka hapa nikafuata kitabu Temeke. Kwa sababu ndio kitu ninachopenda, ni kinanipa raha. Most of the time nikiwa nyumbani kama sina kitu nakaa nasoma, na nasoma hata kitu naweza kukuta hakina hata labda mtu anasema, huyu unasoma kwa sababu gani? Kwa hiyo mimi kitu changu napenda. Kwa hiyo mimi napenda binadamu wengi watazame maisha katika upana. Vitu vizuri ama simu nini, vitu vizuri sana sikatai, lakini kumbuka kwamba sio kila mtu hichi ni kitu chake ambacho kinampa faraja. Umeshanisoma? Kwa hiyo tusinaro maisha, maisha ni mapana. Yaani kuna watu ukifuatilia, kwa mfano mimi naangaliaga ile Discovery, kuna watu ukiona passion zao za kwenye maisha, yani utashangaa. Kuna mtu unaweza kumkuta labda amezaliwa New York lakini ameenda kuishi kwa Wamasai huko. Kwa mfano Kalito wa samaki samaki. Umefanya historia yake? Kalito alitoka France akaenda kuishi Umasaini huko. Sio, umeelewa? Kwa hiyo maisha ni mapana hivyo, yani watu wana passion mbalimbali. Yeah.
Sasa mimi nikushukuru bana kwa time, umeshare mengi.
Si asante.